If you want to find out anything about an individual organization that is true, you should definitely go directly to their sources.
Ukitaka kujua kitu chochote kuhusu taasisi husika kuwa ni ukweli, unapaswa kwenda moja kwa moja katika.
So let's look at the sources.
Hebu tuviangalie vyanzo vyake.
One source written for Catholic priests says this: seek where you will, through heaven and earth, and you'll find but one created being who can forgive the sinner, who can free him from the claims of hell.
Chanzo kimoja kilichoandikwa kwa mapadri wa Kikatoliki kinasema hivi: tafuta mahali popote pale mbinguni na duniani na utabaini kuwa kuna kiumbe ambaye awezaye kusamehe dhambi na anayetutoa minyororo ya kuzimu kwa uwezo mkubwa ni padri wa Katoliki.
That extraordinary being is the priest, the Catholic priest. Now, this is a Catholic manuscript, Catholic book, document that is saying this.
Angalia hii hati ya mswada wa Kikatoliki inasema haya. Ngoja niendelee.
I continue.
Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu?
Who can forgive sins except God?
Lilikuwa ni swali ambalo Mafarisayo waliuliza kwa dharau.
Was the question which the Pharisees sneeringly asked, who can forgive sins?
Ni swali ambalo Mafarisayo wa leo pia wanauliza.
It's the question which the Pharisees of the present day ask also. So it's linking Pharisees of the past, first century, with what they call Pharisees of today.
Kwa hiyo wanaunganisha Mafarisayo wa zamani ya karne ya kwanza na kile wanakiita Mafarisayo wa leo.
They're asking who can forgive sins. Now, this is Michael Mueller in the book, The Catholic Priest, printed in Baltimore, Catholic Imprimatur, 1876, pages 78 and 79.
Sasa huyu ni Michael Muya katika kitabu cha mapadri wa Kikatoliki cha mwaka 1876. Oh, alijibu swali kwa njia hii.
Now, he answers the question this way. I answer, there is a man on earth that can forgive sins, and that man is the Catholic priest.
Ninajibu swali, kuna mtu katika dunia awezaye kusamehe, na hivyo sio mwingine ni padri wa Kikatoliki.
We go on, though. That's not one isolated statement. In the Bible, in contrast to that, we find 1 Timothy chapter 2, verse 5, there is one God and one mediator between God and men, the man, Christ Jesus, who gave himself a ransom for all.
Kinyume chake katika Biblia tunakuta kuwa Timotheo wa kwanza 2:5, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, mwanadamu Yesu Kristo, ambaye alijitoa mwenyewe kwa ukombozi kwa ajili ya wote.
See, what led to this idea that the Catholic priest was the medium between God and man that could forgive sin?
Wazo la mapadri wa Kikatoliki kusamehe dhambi au kuwa wapatanishi kati ya wanadamu si kweli.
The idea was that human beings were not righteous enough.
Wazo la kweli ni kwamba wanadamu si wenye haki na si watakatifu.
Human beings were not holy enough. We could not approach God, so we needed a mediator.
Hatuwezi kumwendea Mungu na hivyo tunahitaji mpatanishi.
That idea is true. We are unholy.
Wazo hili ni kweli.
We are unrighteous.
Sisi si watakatifu, si wenye haki, hatuwezi kumwendea Mungu, tunahitaji mpatanishi.
We cannot approach God. We need a mediator. But thank God there is one mediator between God and man, and that is Jesus Christ.
Lakini ashukuriwe Mungu, kuna mpatanishi mmoja kati ya Mungu na wanadamu, na si mwingine ni Yesu Kristo.
You know, I mentioned in an earlier presentation that I was brought up in a lovely Roman Catholic home, and this text means a great deal to me because I will never forget the hot July day in Norwich, Connecticut, when my mom was sitting in the backyard.
Unajua, nilishawahi kusema kuwa nilikulia katika familia pendwa ya Kikatoliki, na andiko hili humaanisha mpango mkubwa kwangu, kwa sababu sitasahau siku ya joto ya mwezi wa 7 katika viunga vya Norwich, pale mama yangu alipokuwa ameketi kwenye uwanja nyuma ya nyumba.
I had accepted Jesus Christ. I had accepted him as my true mediator, but my mother was still locked in many of the superstitions and falsehoods of Catholicism.
Lakini mama yangu alikuwa bado amefungiwa katika ibada nyingi za uongo za Kikatoliki.
And I remember going to her and saying, Mom, you know, I was taught in the catechism by priests that there's one mediator between God and man, and that's the priest.
Nakumbuka nikamwendea, nikamwambia mama yangu, najua nilifundishwa kutoka kwenye katekisimu na mapadri ya kwamba kuna mpatanisho mmoja kati ya Kristo na wanadamu na sio mwingine ni padri, na nisingemwendea Mungu kwa sababu nahitaji mpatanishi.
And I couldn't approach God because I needed a mediator. And I opened my Bible and I read 1 Timothy chapter 2, verse 5.
Nikafungua Biblia yangu nikasoma Timotheo wa kwanza 2:5, kuna mpatanishi mmoja kati ya Mungu na mwanadamu, Yesu Kristo.
There's one mediator between God and man, Jesus Christ. And I said, Mom, we have a mediator, and that's Jesus.
Kisha nikasema, mama, tunaye mpatanishi na siye mwingine ni Yesu.
Mom, you can kneel by your bed, you can come directly to Jesus. And I can remember her glossy eyes and the tear that came down her cheeks.
Ninaweza kukumbuka miwani yake na machozi yake yalitiririka chini ya mashavu yake, kufahamu kwa mara ya kwanza katika maisha yake kwamba Yesu ni mkombozi wake.
To understand for the first time in her life that Jesus was her Redeemer. Jesus was her Savior.
Yesu ndiye atakayemsamehe dhambi zake na sio mwanadamu awezaye kufanya hivyo.
Jesus was the one that could forgive her sins. No human being could do that. Now, since the priest himself is a sinful human being, he cannot be our mediator because he also needs a mediator.
Sasa kwa kuwa padri mwenyewe ni mwanadamu dhambi, hawezi kuwa mpatanishi kwa sababu anahitaji mpatanishi.
You know, not long ago, in fact, not so many years ago, in the late 20th century, in the late 1900s, 1984, in fact, it's not some ancient document.
Unajua, si muda mrefu, na kwa kweli si miaka mingi. Kwa kweli ni mwishoni mwa karne ya 20, miaka 1900, yaani mwaka 1984. Hii siyo hati ya zamani.
The Pope said that there was no forgiveness directly from God.
Papa alisema kuwa hakuna msamaha wa moja kwa moja kutoka kwa Mungu.
We find that as a headline by one of the staff writers in the Los Angeles Times.
Tunakuta hiki ni kichwa cha habari kati ya mwandishi wa wafanyakazi huko katika gazeti la Nyakati la Los Angeles.
No forgiveness comes directly from God, the Pope says. Well, the Bible says something different.
Hakuna msamaha wa moja kwa moja kutoka kwa Mungu, Papa alisema.
What does the Bible say? It says, 1 John chapter 1, verse 9, if we confess our sins, he is faithful and just to do what?
Katika Yohana wa kwanza 1:9 inasema, tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, tukitubu Mungu atatusamehe.
Forgive our sins and cleanse us from all unrighteousness. If we do the confessing, God will do the forgiving. We need a sacrifice, not the sacrifice of the Mass, but the sacrifice of Christ.
Tunahitaji dhabihu, sio kafara za wanyama, na ni dhabihu ya Yesu Kristo.
We need a priest.
Tunahitaji kuhani, hatuwezi kumwendea Mungu, na Yesu kwa hakika ni kuhani wetu.
We cannot come before God, and Jesus indeed is our priest. The earthly sacrifice of the Mass can never substitute for the atonement provided through Jesus.
Kafara za wanyama za duniani haziwezi kuwa mbadala wa ondoleo la dhambi aliyotoa Yesu. Katika Kristo, kwa Kristo, kwa sababu ya Kristo tumefanywa umoja na Mungu.
In Christ, by Christ, because of Christ, we are made at one with God. He is our dying lamb.
Yesu ni mwana-kondoo aliyetufia, ni kuhani aliye hai.
He is our living priest. He appears before the very throne of God for you and for me.
Anaonekana mbele ya kiti cha enzi cha Mungu kwa ajili yako na yangu.